Yaani huko nyumbani alipotoka kapiga mtoto wa watu kafa, ndio maana akamkimbiza huku. Kuwa naye makini sana yule mwenzio chizi, ana akili hata kidogo.
Na ndo tutakuwa tunalala wote hapa.
Ndio mnalala pamoja. Ndio maana nimeamua kuambia mapema sana shemeji yangu, uwe makini. Mnaelewa? Tena hasa ikiwa usiku mnalala hapa, anabadilikaga, anakuwa nyani sio nyani, simba sio simba. Akikushika akakukamata hutoki. Unajua hutoki? Yaani unajua kukamaa hivi, anakakamaa hivi. Yaani ndo anakakamaa, yani afu ndo anachukua ile lungu lake anakupachika kwenye shingo yako. Yaani mimi ninavyokuambia chizi unielewe. Unielewe shemeji yangu, anaweza hata wewe akakuua. Hivi ushawahi kumwona wapi mtu anatoka kule kachukua shati la bibi, pensi la bibi, kaacha nguo zake za kuheshimika, kachukua lile pensi la bibi, shati la bibi, kuja nalo mjini ili antie mimi tu aibu. Wewe unalionaje?
Shemeji. Kumbe yule chizi yule.
Chizi?
Sawa, lakini shemeji haina shida. Kwa sababu sisi kule tunafundishwa jinsi ya kumweka mtu sawa. Yaani mtu mwenye saikolojia mbovu mbovu kama hiyo. Chizi chizi, mwenda wazimu mwenda wazimu. Sisi tuna maneno yetu, kuna namna tunaweza kumtengeneza hadi anakaa sawa yule. Kwa hiyo yule shemeji wala ondoa shaka kabisa, mimi yule nitamtengeneza. Nitampa maneno mazuri. Nitamlebulebu. Kila kitu nitafanya yani. Mbona uchizi wake utaisha? Utaisha kila kitu.
Haya, kazi kwako.
Sawa. Haina shida.
Mlamu bwana shemeji.
Bwana. Niambie bwana shemeji.
Ehe, sasa Mulamu mimi nimekuita.
Sawa Mlamu, na mimi nimeitikia wito.
Ehe, sasa Mulamu, mie weye bwana shemeji yangu, na kama shemeji yangu nakupenda kweli, hivyo umekuja hapa, mimi nimesema alhamdulillah, nitakuwa nimepata swaiba, tuhangaike kwenye mihangaiko ya hapa na pale. Lakini Mulamu, mie lazima nikwambie weye ukweli. Lazima nikwambie weye ukweli kwa sababu huku ulikokuja Mulamu, ukipata matatizo weye, dada yako atanilaumu, wazazi kule nyumbani watanilaumu. Sasa mie lawama sitaki. Umemuona yule bwana yule ndugu yangu
Yule anaifahamu.
yule mlokuja wote leo yule.
Ndio.
Mimi na yule baba mmoja, mama huyu mmoja.
Mmoja. Tami naona hivyo hivyo mmefanana kweli kweli.
Sasa yule bwana usipokuwa naye makini atakufanyani. Yule bwana michezo yake sio mizuri, ana michezo ya kimombasa Mombasa.
Michezo yake Mombasa vipi tena mwana mbona kama unanichanganya hapo kidogo.
Yani pale unavyomuona katoka jela kwa michezo hiyo hiyo, kamlawiti mtoto mdogo. Unavyomuona yule bwana yachagui mkubwa yachagui mdogo, yoyote atakayekaa sawa mwendo. Hachagui mwanamke, hachagui mwanaume. Tena wanaume ndo anawapenda kweli. Kama nyie wakakamavu wakakamavu ndo yeye, watu kama nyinyi ndo hanapenda haswa. Na nyinyi mnalala chumba kimoja. Nimekaa nimejiuliza, ningalikuwa na chumba kingine, we ungelala mahala pako na yeye halale mahala pake. Sasa mnalala chumba kimoja. Mulamu, uwe makini.
Sasa naye huyu mbona kama anachanganya naye? Kwani wanawake wao ni mpaka penti penti wanaume wenzake na hii?
Hana shida nao, ye wanawake itokee tu, lakini hasa anapenda wanaume. Yule mlamu analawiti. Sasa nikasema mlamu wangu bwana kaja huku mzima
Kweli.
Nisije nikapata lawama kwa dada yako. Nimeona wewe mlamu wangu nikuite uwe makini. Yule bwana ukijichanganya malinda una we, hata ukijisikia kujamba ushuzi wako kajambie huko, yule bwana hakikusikia umetoa ushuzi. Anapenda kweli vitu kama hivi, kajambie mbali, usije ukasema mulamu hajaniambia mie haka, ukiharibika hiyo shauri yako, kajambie mbali.
Sasa shemeji, mimi kwanza hapo nataka nikushukuru kwanza. Kwa sababu gani? Hilo swala nilikuwa silijui. Silijui kabisa. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi lazima kwanza hapo nichukue tahadhari. Na mimi ninavyokuhakikishia, mimi namudu yule. Anisumbui. Mimi nishasomea mpaka kijeshi, mimi nishaenda mwanajeshi, mimi nilikuwa wa zamani. Kwa hiyo mimi anisumbui, akinichanganya usiku namtia mgongo. Awe.
I don't want peace. I want problems always.
Tum, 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 tum. Tum, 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 tum.
Photo.
Dole. Mambo ya kupeana madole tena.
Sasa ndugu yangu, mimi sina kusalimia. Nakupa dole ni kwa sababu nakusalimia. Alafu kumbuka mimi na wewe ni ndugu. Wewe ni ndugu yangu. Na ili tuweze kuishi vizuri lazima tusalimiane. Sitaka tusalimiane tutalalaje?
Wewe. Wewe.
Taratibu basi.
Unaletea habari zako za huko Mombasa, si ndio? Mimi habari zako ninazo unajua. Sogea huko. Sogea huko.
Sasa ndugu yangu wewe na milungu saizi nini? Usi muda kulala huo.
Wewe sikiliza. Ili lungu la kwangu hili. Sio la kwako wewe, sawa? Mimi kulala na linakuhusu nini wewe? Hizo tabia zako hizo mimi nazielewa unajua. Usinione mimi mjinga.
Sasa wewe jichanganye.
Wewe nayo bwana. Tunalala nitakulala na marumu.
Wewe. Unavua na nguo tena? Yaani tunalala wawili hapa mimi na wewe wote wanaume, unavua nguo. Wewe unanitoa akili. Yaani mimi uchizi nimeanza lini? Nimeanza lini uchizi unanitoa akili? Habari za kutoa na akili tena hizo salau.
Vua nguo na wewe tulale.
Mimi sivui, kama unavua vua wewe mwenyewe. Tena unalala mwisho hapa kulala.